Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kwa siku ya leo tumeshuhudia dakika 90 nyingine za mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania uliowakutanisha Young African dhidi ya Dodoma Jiji, walima zabibu wa Dodoma. Yes, na mchezo huu umetamatika mara baada ya Yanga kupata ushindi mnono, ushindi wa magoli 4-0, tukishuhudia magoli yakifungwa na Fiston Kalala Mayele, Khalid Aucho, Jesus Dukapo Moloko, lakini pia na bao lingine Dodoma Jiji wakijifunga wenyewe. Niseme kwamba ni ushindi mnono kwa upande wa Yanga, ni ushindi wa kutamatisha mwaka 2021 na tukiupokea mwaka mpya wa 2022. Moja kwa moja nitaomba nikusomee kile alichokisema Antonio Nugazi aliyekuwa afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga mara baada ya matokeo ambayo yamepatikana leo, yaani ushindi mnono wa magoli 4-0. Ameposti kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kimeanza leo na chini ameweka caption kwa kusema hivi: alhamdulillah. Ameweka emoji fulani za kuomba kwa heri 2021, insha Allah karibu 2022. Naye amewiwa kuipongeza Yanga kwa kile ambacho kimetokea kwa siku ya leo katika dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo ambao umeanza majira ya saa 1 usiku. Yanga leo wamefanya kweli, sio kweli niseme wamefanya kweli na kweli tena. Tukiangalia dakika 45 za kipindi cha kwanza wamepata bao wakati dakika hizo zikienda kutamatika, na wakaja kupata mabao matatu katika dakika 45 za kipindi cha pili, wakipata bao mapema kabisa ndani ya dakika ya 56, bao ambalo limefungwa na Jesus Dukapo Moloko, kisha bao ambalo limekuja kupatikana mara baada ya Faisal kupiga mpira fulani ambao umekuja ni revo tu ya kawaida, lakini mchezaji wa Dodoma Jiji akawa ameuingiza ndani na Khalid Aucho akaja kumalizia na bao la 4. Kwa hiki alichokisema Antonio Nugazi mara baada ya matokeo ya leo Yanga dhidi ya Dodoma Jiji na kuendelea kuongoza ligi wakiwa wamejikusanyia pointi 29 katika michezo 11 ambayo wameshiriki. Utakuwa na maoni yapi? Shaka kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Asante.